Mary, unatoka wapi? Voi. How old are you? 20. Umemaliza masomo? E. Umesomea sign language?
Wasikie injili yako
Oh, sasa unataka kunifanyia sign language ili injili hii
iende kote kote, watu wanasikia na wenye hawasikii.
NINAKUAJIRI leo leo leo. Certificate yako iko wapi? Oh, hii sasa umeandikia human resource manager ambao sasa ni mimi.
Nili graduate last year December.
Ha?
Nili graduate last year December.
December.
So tunangoja huu mwezi uishe ndo certificate zitoke.
Unamjua huyu?
Mamangu.
Na ni mamako? Mwambie hii mambo yetu hakuwako, atulie. Si tulianza sisi wawili? Asubiri kidogo tu. Atuache tuendelee, tukimaliza atakuelezea kile cha kufanya. Ulianza wewe mwenyewe, si ndio?
Nilianza mimi mwenyewe nikiwa primary.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Ama mami, wewe ndio ulimwambia anisaidie sign language. Sasa wewe subiri, utakutana na Pastor Sarah ndiye ako na nywele kama yako. Alafu uniulize kwa nini ninakupa ajira, sawa? Nataka ifundishe mtu. Uniulize kwa nini pastor umeamua kunipa ajira na unijui, sawa?
Ndio.
Voi,
Boy.
hizi hata nikisoma zinisaidii hizi OB strength hizi, hata hii unaona hii isikusumbue. Hiyo ni
Hii ni ile shule nili graduate. Jina yangu iko hapa.
kosi yako ni
Certificate in Sign Language. Mary Nyambura.
ha?
Certificate in Sign Language.
Is the Madam Chief Guest?
Catherine, anaitwa Catherine, principal wa shule yetu.
Ha?
Madam Chief Guest alikuwa mwenye principal wa shule yetu.
Hii shule iko wapi?
Nairobi.
Nairobi. Okay. Mary Nyambura Kinga. Okay. Niulize ile swali.
Pastor, mbona umeamua kuniajiri na unijui?
Kwa sababu kazi unayotaka kufanya hautafuti ajira, wewe unatafuta kuserve. Hakuna mtu amekwambia unifanyie mambo ya sign language. Wewe ulikuwa unaifanya because you love it and you want to help other people. So I'm not employing you because you are looking for a job. I'm employing you because unajua kazi unayotaka na unaipenda hiyo tu. So utaisubmit kwa ofisi hiyo fomu yako tu. Sawa? Baada ya ibada. Siko na telephone number yako?
Yako.
Yako.
Yangu.
Siko hapo?
Eh.
Ehe.
Sawa.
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 Haina neno.
Amen.
Within 1 week utakuwa uko kazini. Kwa sababu hiyo tu hakuwa anatafuta kazi akifanya hiyo. Anaipenda, anaifanya, anaipenda. Nilikwambia usitafute kazi kwa kulipwa mshahara, utazunguka mpaka uchoke. Fanya kazi kwa sababu unaipenda. Angenipa hiyo karatasi anatafuta kazi ya kunitranslatea, mimi singempa kazi. Sikuja kupeana kazi hapa. Lakini kile nimempata akiwa anafanya, nikapata mtu anayependa kazi yake. Anaweza ifanya mchana, anaweza ifanya jioni, anaweza ifanya usiku. Sasa unaweza kuendelea. Nimekupa kamera moja, mimi niko na kamera moja, ile nyingine ni nyingine. Si unaendelea tu hapo hapo. Sijui kwa kona gani watakuweka hapo. If they cannot do it, labda baadaye. Ha?
Naweza fanya hata saa hii.
Mami wewe kwa nini unataka kusema? Gani? Makaratasi si zako. Ajira si yako. Masomo haukusoma. Mtoto ndio wako. Mtoto ndio wako. Kazi si yako, mshahara si wako, makaratasi si yako, ajira. Haina neno mwanangu. You are 20.
20 years.
Ha?
20.
Na umeajiriwa.
Ni Mungu.
Mshahara unaenda kufanya nayo nini? Endelea na hiyo ile kitu na kushauri. Ukija New Life, unaona vile umeipata hiyo madhabahu, itumie hivyo. And you will grow and grow and grow and grow. Hiyo ndio dawa pekee yake. Sijapenda mtu anayeishi maisha moja, aina moja. Haimsaidii. Hakuna mahali anaenda. Mimi nashukuru Mungu nimepata ajira.
Watu wengi wameajiriwa na wanaishi maisha hayo tu. Yatakana baada ya miezi 3 uko kiwango kingine, miezi 3 uko kiwango kingine, miezi 3 uko kiwango kingine. Life is all about gradual growth. That is the star of success, not employment, not business. Mtu aliyebarikiwa, babangu, mtu aliyebarikiwa hatumii mshahara, hajui kitu kinaitwa mshahara. Nitakupa mfano baba. Mimi nalea hii kanisa, mimi sijui kitu kinaitwa oh, sasa hii ni sadaka niende nitumie. No. Asubuhi nimeamuka, nimekutana na mayai zimejaa hapo crates nyingi nje ya mlango ya kitchen. Nikauliza, hizi mmeokota sasa? Akaniambia za saa hii na zingine za jana. Ni ya nini hii? Tunaenda kuuza. Wakishauza nimepata chakula cha kukula, nalipa school fees. Kwa hivyo ukitarajia Pastor Ezekiel anahubiri ili apate sadaka ili akaweze kununua shamba, hapana. Huyo mtu ako na kuku na ako na mbuzi na ako na kondoo na ako na ng'ombe na kanga na bata na panya. Sababu ya chakula cha kuku na chakula cha farasi, panya wanapenda zaidi. Sasa ikiwa unahubiri tu, mimi nimebarikiwa na ubiri tu, kwangu mimi naona haujafika mahali. Ubarikiwe kwa kila jambo, shambani, mjini, ubarikiwe kifedha, kwa ndoa, watoto wako, ndoa yako, nyumba yako, chochote unachoguza kimebarikiwa. That is Abrahamic star. Nimewapa mfano wa maisha yangu kila mara sana, kila mara. Kila mara nawapa mfano wa maisha yangu kwamba mimi huwa sipendi utoke hapa mwezi huu urudi mwezi ujao upate new life vile uliacha. Hiyo kitu nahisi utanicheka kweli, na niko na plan iliyo hai baada ya mwezi huu. In fact niko na kazi ya kufanya, contractor hawezi fanya, imebidi nimwambie fanya hiyo kwa miezi 3 na kusubiri, lakini ujue unanichelewesha. Yaani umempa contractor kazi ni nyingi mpaka yeye mwenyewe hawezi fanya. Mwingine anasema pastor, si unipe hiyo kazi, unipe hiyo contract. Sikupi sababu wewe wataka pesa. Si wewe unataka contract sababu unataka nikulipe. Sikupi. Ungekuwa unatamani kufanya kitu kizuri ningekupa kama jana, lakini kwa sababu unatamani pesa sikupi. Yule msichana hakuwa anataka pesa, yeye anafanya anayefurahia sign language. Ananiambia, pastor, unahubiri vizuri, natamani wale ambao hawasikii pia waone na waelewe. Oh. Kwani nimekuajiri? Lakini hajasema pastor, hii ndio certificate yangu, naomba unipe kazi nikufanyie kazi ya yeye ako hapo na ameanza. Ni nini hiyo unafanya? Sign language. Ya nini? Nataka wengine pia wasikie. Huyo utamnyima kazi kweli? No. Nishawahi, kuna kazi nimepeana kwa mtu mwingine, nishawahi mpa mtu nikamnyima kwa sababu yeye anataka pesa. Mpaka ananiambia pastor, kuna mahali nimekwama, nipe hii kazi nianze kufanyia, nitoe mahali. No, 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 no. Utafanya vibaya ukiweka pesa zingine na unaiba zingine ili ujikomboe. Na mchungaji anayefanya huduma ili apate pesa aishi, atafanya huduma ya ukora. Ninaomba upate hii neema ya Abrahamic Star. Kila kitu unachoguza kifanikiwe na uinuke step by step by step by step by step. Maisha yako ya last year isifanane na ya leo. Tafadhali, Uliishi wapi last year na unaishi wapi leo? Ulifanya kazi gani last year na unafanya kazi gani leo? Na wewe uko na nyota kweli? Huwa inaniuma nikifanya crusade level moja, huduma yangu ikiwa level moja, maisha yangu ikiwa ina level moja, nimeisha. Jinsi mti unavyokuwa ya kupasa maisha yako pia ikuwe hivyo. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu. Life is like a tree. If you got a job and you say, now that I'm employed, I'm financially stable. During that economic year, you are stable. But some time to come, you want to be stable. Hapa kuna miti mitatu. Huu ni mti wa kitambo, huu ni mti wa juzi, huu ni mti wa jana. Huu mti wa jana unatamani kutoshana na huu, huu unatamani kutoshana na huu, huu unasonga. Mti ukua hata usipoketi kuchunguza hivi, mti unakuwa tu, na hakuna mti ambao unakwama hapa. Kuwe kuna wakajua, kunanyesha mvua, mti ukua, kisha mti uzaa. Ikiwa maisha yako haiwezi kukua kama mti, hapa ulipata kazi, hapa ulipata promotion. Usipofanya bidii uinuke kwa kibiashara, kando na hiyo kazi unafanya, kuna mwingine huyu atakuja kuinuka atoshane na huyu, utamuita devil worshipper. Lakini the moment umepata nyota ya kufanikiwa, hizi ni branches of success: biashara, kazi, promotion, chochote kile ambacho unaguza unafanikiwa. Then maisha ulioanza miaka 10 iliyopita sio maisha yako ya leo, umefanikiwa zaidi. Lakini ukiishi maisha yale yale hauwezi kusonga na hauna kile ambacho naita ni nyota. You become stagnant and you become poor. Wanaokuja nyuma yako wanaku